Hello, yes, bana mambo ni aje? Hii ni Bongo Trend TV, kaa kijanja kabisa kwa kuweza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania. Bana wote tunafahamu kwamba EFM wako na show yao ya mziki mnene na vitu ambavyo huwa wanafanya kule ni moja kati ya vitu vikubwa sana mara baada tu ya kuwafanya wasanii ama kuwakusanya wasanii kuwa pamoja katika show zao, na mara nyingi huwa wanawaweka pamoja wasanii tofauti tofauti kutokea sehemu tofauti tofauti ndani ya Bongo kwa ajili tu ya kutumbuiza na kutoa burudani kwa mashabiki zao sehemu tofauti tofauti. Na hili limekuwa likiwaweka wasanii pamoja na mautani ya hivi ama vile, kuweza kutaniana, kurushiana vidongo mbalimbali, lakini ni katika njia tu ya kuwaweka pamoja. So katika show ya mziki mnene huko Mtwara kulitokea hapo na bonge moja la tukio ambalo halikuwa zuri mara baada ya msanii Chidi Benz kuweza kutupiana maneno na Harmonize backstage walipokuwa wakitaniana taniana zile hivi ama vile. Of course tunafahamu Chidi Benz ni moja kati ya malegend ambao wanafanya poa katika muziki wa hip hop, na of course amekuwa na matukio mengi ambayo ya kuchekesha chekesha na hivi ama vile, lakini pia kutokana na historia yake ya nyuma kidogo kwamba alishawahi kutumia vitu fulani fulani hivi, amekuwepo kama design fulani mbabe mbabe na vitu vingi ambavyo huwa anavifanya vinakuwa kama vile ni mtu ambaye yani hafagilii kitu. So mara baada tu ya kukutaniana na Harmonize iliweza kupelekea wao kuweza kurushiana maneno na hivi ama vile, na watu kuamulia na kuonekana kama jamaa hawa kama vile wamegombana ama walikuwa na bifu kiasi fulani kwa siku za nyuma, na watu kuweza kufika mbali zaidi na kusema kwamba huenda ikawa kwa sababu Chidi Benz alikuwepo na ukaribu na Wasafi, na sasa hivi Harmonize hayuko tena Wasafi na hana ukaribu wowote na watu wa Wasafi. Hiyo inaweza ikawa imepelekea wawili hawa kuweza kuzinguana hizi ama zile. So wewe una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hiki na una kipi cha kusema? Na je, ni haki kwa wasanii kuweza kurushiana maneno ama kugombana kabisa kwa sababu tu za kutaniana taniana hivi ama vile? Na hizi bifu za wasanii unafikiri ni nini ambacho kinajenga ama nini ambacho kinabomoa kupitia hizi bifu za wasanii? Drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukusogezea leo. Hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kusikiliza. Usisahau kusubscribe na kubonyeza notification bell hapo ili uweze kuwa kwanza kupata habari na matukio yote ndani ya Bongo Tanzania.